Spray.
Yes. Muone anafungua mpaka kiti, angalie. Angalie. Anaingiza huyu anaumwa na hiyo dude. Na zile pesa wanapata badala waite watu wa fumigation.
Unakuwa na kunguni kwa nyumba, uko na kisonono. Cindy ndio hiyo, sijui anakohoa, sijui ni kifaduro.
Na kwa nini anakohoa by the way? Na hiyo coughing yake hata hii.
Sijui ni nini. Na she's not a smoker and she's coughing.
Ona vile anapandia kiti huko akipiga spray.
Because this girl, auntie, this girl ana clean tu mahali tunaonaga amekaa. This girl ni wale wasi ukifika kwa nyumba unakutana na bra nyuma ya mlango. Yani takataka everywhere. First, this girl ni mchafu. Like ukimwangalia tu hivi unajua this girl ni mchafu. So I think ni mtu wa kuwekaeka mavitu ndo zinamfanya anakuwa anapata hiyo nani nausea kila
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
tena.
Yes.
Tuuliza, waambie waende atafute video usikie. Anatupigia mahesabu ya tracksuit. Eti koti ilikuwa ngapi? 15,770. Ehe. Trouser 22,000. T-shirt 10,000. Deliver watu wakasema guy 55,500 tracksuit moja. Watu hadi walikuwa wanasema hiyo akipewa hiyo anafungua beli tatu ya hizo tracksuit. Acha tu. Hivyo ndo amekuwa akitupanga hapa na uongo mingi.
Na kulikuwa na joto kule walienda, si ni sijui wapi TZ. Tena hana haelewangi dress code. Amevaa hiyo tracksuit mzito na kuna joto huko nje.
Oh, wako TZ as we are talking, as we speaking.
Hmm?
Wako wapi?
Zanzibar or somewhere.
Wameenda Zanzibar.
Oh, Nanyuki. Oh, nya
Nairobi kuna baridi.
Nyuki. Oh, Nanyuki. Okay.
Ba, wako Nanyuki. What are you saying?
Oh, si nilikuwa nafikiri wako huko Zanzibar.
Wake up.
Nikashangaa mbona anavaa tracksuit mzito mzito hivyo.
Zanzibar nini wamesota? Wamesota.
Hizo ni pesa za Ana sasa, zile za savings anaanza kuzitumia. Guy, wacheni niwaambie, mjitayarishe. Samir anapanda tu ndege hivi, hana sheka post ya match. Kaeni tayari, maana lazima reach.
Ndio maana amekasirika, kona makasiriko hivyo.
Mi sijui kwa nini hata naona hizo nani, naona hata hizo anti, mi sijui kwa nini naona hizo pesa wanakula sahii ni za Paris, ameuza ng'ombe kwao. Sijui kwa nini naanza kuona, but acha nisijaji sana, maybe wako na pesa yani nani anajua.
Au wako na pesa aje time. Walienda Kisii wakabook BNB. How now? Halo? Kwani wana kwao nyumba ajejenga nyumba? Unaenda kupiga He? Hata kwenyu uwe na nyumba ya nyasi aje. Lazima uende kwenyu kwa village yenyu ulale. Hata iwe sijui ina mabati sijui ya nini. Ati wanaenda Kisii wanaenda kubook BNB. Njoo waone wako na pesa ama ni nini. Hiyo inaonyesha picha mbaya by the way. Ai nikalipo by the way. Ati tax mbaya kama za kolo. Kwani mnunulie za kolo kolo.
But lakini
Mimi at this moment like kila mtu ana hang out Samir for me, yani ako low. Hata uniambia alijitoa before, after, later, sijui nini, no. Mtu yoyote ana hang out na Samir akachekiwe akili. I swear hao watu hawana akili. Kwanza vile wanawatreat eti hadi anasema eti nitakupiga, nitakupiga na anakupiga.
aha, kabisa.
Sio nitakufanya na anakufanya.
Eh,
Sija ai si
Abu nilete hiyo akipigwa akizabwa kofi hata yeye akashtuka. Hizi ni gani? Hii. Sababu ya Paris.
hizo tracksuit za 2,500.
Lakini sahii hawezi ondoka kwa Samir, ajaribu kuondoka kwa Samir uone sahii akiambiwa vile kuma yake ilikuwa inanuka mavi, ajaribu, lakini ajitayarishe na yeye, maana Samir mdomo wake ni shimo la choo yule, akae tu tayari. Yani nakwambia atachambuliwa, mwenye atachambuliwa atamchamba ni Hana. Unajua huyu mwingine like hatumjui huyu, amekuja tu, hata tujui ametoka wapi. Na Samir ako so in love with her so that apate ile fame. Unajua nani, as we are speaking now, Aitwaje huyu? Sabrina kusawa kabisa, ashapata fame yake, kila mtu anamjua. So saizi ana chill na watu wenye ambao at least wako na zile maringo wenye ambao like unaona kama mtu kama nani huyu Tizian vile na maringo, lakini anaweza chill na Sabrina, unaelewa? Courtesy of nani? Of Mbilikimo Mkora. So for me, let me tell you something. Mwenye ataumia sana ni Mbiliki Mkora, na Mbiliki Mkora atatukanwa akiambiwa huyu mwingine ni msafi, na ndio maana atauliza, mnaona last minute nilikuja nikapiga nduru hapa. Mtu ananuka mavi huyu, huyu mwenzake anataka kutumia nini? Kutumia maji. Huyu mwingine anataka kutumia tishu. Hasa hapo kuna shida. Mwenzako anapatikana na tishu kwa matako. Alafu na nani Samir naye ni Mswahili lakini Mkisii, anataka kujifanya mwingine yotumia tishu, yobaki na matonge tonge ya mavi na yani nini kwa matako na tishu, ndo atakuja tuka. Ngoja ninyi kaeni tayari. Yaani mtafikiri nilikuwa hapo vile. Yaani ngoja. Hey, atachambwa. Ndo ataambiwa kwanza, atatuliza last minute mliniona mimi nikikuwa naye. I was so in love with the other girl because I knew I was going back. Hannah is very dirty. Wait and see. Those are the words will come out from Samir's mouth. I swear. Si tuko hapa. Kwa zile madharau amemfanyia anataka anamtandika. Let me tell you something. Hakuna mapenzi ya kupigwa saa hizi tunavyoendelea hii karne yetu. Nani anakupiga? Ati oh, kitambo wazazi wetu walikuwa wanatuambia tukupigwa ndo kupendwa. Siku hizi hakuna. Huyo mtu anakuchukia na ni vile tu, yani ana audacity ya kumfukuza Samir kwake. Mimi ningekuwa nini Hana, ningekuwa nimeshamfukuza Samir kitambo, lakini kwa sababu sijui ni nini anaogopa ama si, cause hagain chochote kwa Samir. She doesn't gain anything. The only thing ana gain ni hiyo kuonekana tu kwa mtandao na kutupiga kelele, that's it. Akose chewing gum na lembo na Samir, nasikia kapige mswaki. Sabrina hakuambia, Sabrina aliwaambia Hana ananuka mdomo. Sabrina hajamuona.
Auntie alisema ananuka. Sasa hapa sisi tunajijazia ni mdomo ama vitu zingine. Alisema ananuka. Alisema hivyo kabisa, ananuka. Sasa sisi wenyewe tujijazie. Aisha auntie ni mdomo.
Wajua kuna siku, si ile siku tunarudia tena wakikula samaki.
Nilisikia alafu
Mpaka tukasema ni kwa nani, kwa Nyakwar kunanuka. Lakini nani akasema zile aliteuka akabecha chembelele, ile harufu mbaya inatoka kwa tumbo mwenzako. Aniambia, alafu ndo sasa hiyo Samira anapigisha mdomo kwa lips. Satazimia. Hey. Alisema mdomo, yes. I swear alisema mdomo. Aweka hiyo mama tusikie.
Anamchuna chuna.
Ah, God. Kushinda mtu wewe amekushinda utafanya yake. Omorogi oyo. It's Lyon 1, Manchester United 1. Mahali nimejua mahali nafinya.
Ah, surely. Siwache tu na mimi babe.
Ni
Berries. Ah! Si mimi ni baby girl.
Na anti, imagine driver yuko anaishi na wao.
Babe, surely. Usimpe pombe ingine.
Mpori. Wamesema nikwambie Mpori.
Tatikana na nie.
Wild. 1 minute, my dear. Like guys, to tap tap tufike 10K yaki hat me the host. Hapo kwa kutap tap naona tuko chini sana. Please guys, we can do 10K likes. Afu hat me the host. Please. Anti weka sticker 20K likes. Please watu wa tap tap bwana. Live iende mjini. Oh, thank you Wild. Unaweza rudisha my dear.
Mpori. Wacha wewe unagusa mlima. Hey, takuitia Githaiga. Akuchalaze venye amekufanya leo asubuhi umeropoko huko. Githaiga ni dawa ya babe. Githaiga ndio dawa ya babe. Umwambia mpiange ya
Thomas, usimwekee pombe ingine kwa hii nyumba.
analipwa.
Kufanya hivyo.
Walai ukunywi pombe ingine kwa hii nyumba. Na nimesema na mimi ni bibi yako, and if I say you're not drinking more alcohol.
Angalia kenye kanaongea venye kameshikwa.
I told you you're not drinking more alcohol today.
Kaambia katoka hapa sasa, kaende kasimamisha alcohol mahali natoka. Ndio huyu. Mwambie mkono mmoja tu nimeshika nayo. Mkono mmoja. Swali.
Usitupe simu.
That's silence now. Huyo anasema ni
Babe, tuheshimiane. Nakwambia tuheshimiane na mimi.
Sasa hiyo ni nini yote surely?
Nisikie ulicha
no safari.
Imagine, ngoja ni kuna ingine nilikuwa natafuta, ngoja.
Sasa yule mwenye ameenda kuleta pombe yeye ni nani? Kwanza amesema yeye ndo bibi yake, mimi ndo bibi yako, hakuna kunywa pombe. Huyo mwingine ni nani?
Ni driver anaishi huko, ako ndani ya hiyo nyumba pia, driver.
Hiyo ni driver ya
Oh my God.
Yeah. Driver is there in the house as well.
Oh my.
And ndio anasema na I'm paying him to do so.
Oh my God.
So driver is in the building pia yeye.
Ui, hana hivyo ndo umeamua. Oh my God.
Hata jana anti jana tukizungushiwa hivi kamera tu alizungusha hivi jana kamera after wamefight, kulikuwa na kama wanaume watatu kwa hiyo nyumba jana. Huku mambo ni mazito.
For what? Na wewe huyu mkala amekunywa pombe ama ni nini bana? Huyu mkala amekunywa pombe ama ni nini bana eh?
Ukweli.
For what? What did I do? I never in a million years would I apologize for nothing. Mimi my wife anajua sijamkosea. Kumkosea ni yeye ndiye amenikosea kwa kuangusha life yangu. Forehead nayo inatoshana na yangu na ya babako. Ushawapo nimelewa so lazima niwapo. Wewe uko na mtu hata wenye anakupo. Afadhali mimi niko na mwenye napo. Wewe uko na mwenye hata na unaenda kulala peke yako kama panga. Kama bwanaka ananuka makwapa hata huwezi mkaribia mkado. You are here advising me. Who are you to advise me? Who are you to advise me? Oh, mimi nimelewa bana. I can do anything. As a man you can do anything. Mwanaume unaweza nyamba hadi ukiwa kwa nyumba yako unaweza nyamba tu ukitaka tu. Bure tu. Unanyamba tu. Ukazisha watu. Unanyamba then nobody will ask you anything. Unaweza nyamba tu ukitaka unaweza nyamba tu. There is nobody going to ask you anything. Wewe ni mjinga haki.
Kama sandpaper. Kama sandpaper. Wataka nifungiwe account?
Oh, unatuonyeshana. Okay. Sasa ndio tunaharibu hadi kuingia kwa usijaribu haki tuonyeshane.
Tuanze. Kujeni hapa watu wawaone.
Ah, wewe.
Wewe songeni hapa watu. Hapana, kaeni hapo mimi endeni mshoot video zenyu.
Kama unajua kwa serious.
Hapo serious?
Imagine.
Why is he pressuring us?
Kaa hapo.
Ah, bwana, sisi si watoto wadogo na baridi kwa tena.
But watu wamesema you can dance.
Ah, no.
Hapana.
This is the next day
Wamesema nice.
Ah, wachana nao babe.
Ah, tena.
after all the violence.
Okay. Just shoot.
Bado.
Massage oil ni ya nini? Ya kukula na donuts.
Ah, my ladies, lazima apewe massage.
Hii massage ni ya kukula na donuts. Tuko na donuts, tunakula na donuts.
Lazima apewe massage.
Ati massage oil ni ya nini? Tunakula na donuts.
Ani ndio umesema hadi kwa massage wewe. Na wacha.
Imagine, tunakula na donuts. Juu sasa swali, mbona muulize mambo zenye like TikTok ikuwe bani sasa. Utafanya aje kibaniwa?
Kuna ingine nilikuwa natafuta, ngoja kidogo.
Na msifikiri eti hiyo massage eti ni ya Hana na ule dem mwingine, ni wao washike, huyu ashike mguu mwingine wa Samir na huyu mwingine ashike mguu wa Samir, wakutane huko kwa kichwa, wapande wapande, wakutane kwa kichwa, waambiwe wamwagie hiyo mafuta kwa wamwagie hiyo massage oil kwa mgongo, wa slide, wa swim kwa mgongo ya Samir. Kwa maana Samir alisema napenda watu petite. Sasa mtu kama mimi kibonge nikiswim huko si nitamalizana naye, nitamuua kabisa. Eh? Yes, wakutanie huko kwa kichwa, kimaliza waambiwe haya, mwaga mafuta kwa mgongo, haya lala hapo juu ukiwa uchi, slide. Ah, mwingine anaambiwa slide. Hey, ukisikia napenda petite, hizo ndo kazi wanafanyishwa usiku. Wasichana anapitia walai, ni vile tu hawezi sema. Nakwambia, hey, pilini style. Ah, lakini yao ni ya kuogelea style. Massage oil kubwa hiyo ya nini hiyo yote, na wameenda kukaa kwa hiyo nini hiyo siku mbili. Ah, anyway.
Hiyo live ama hamtaenda?
Nimesikia niko na mavi kwa
Mtaendi live ama mtaenda?
Ah, babe kuza.
Nimeuliza mtaendi hiyo live ama mtaenda?
Leo tuko vita ya familia.
No, sijatishia, nasema tu naenda live kutana.
Sasa, nani amekupea ruhusa?
Nyi mbona mnaingia live?
Si tuko wote babe.
See, I'm the man of the house, I can do whatever I want.
Na simuendi live.
Mbona?
Mbona, who are you? Who are you to talk to the king like that?
I'm your fucking wife and I repeat I'm your wife.
Oh my God. Hebu mute kidogo.
Sit down and keep quiet.
Wild.
Umeona hii?
Wild hebu.
Ah, babe.
Wild.
Guys, nini?
Oh my God.
I can hear you guys in the background.
So Hannah wants to go online our control.
This was worse.
Kumbe hataki hii. Oh my God. Hiyo lazima arudie bro. Kwa hivyo Hana ndo maana hataki wenzake waingie live. Yeye ndo anataka kufungua live na live yake. Ati anauliza wenzake, kwa nini wewe ufungue, wewe mmefungua, mbona nyinyi hamtaki? Ati wao wafunge ndio yeye a control, juu anajua haje huyu sana amepitia, ndio maana amekonda hivyo. Imagine Hana mtoto wako ako bara. Saa hizi vile kuna baridi, amevalishwa zile kofia za monkey. Wewe uko hapo una satisfy mwanaume mwenye ambaye anakudharau na anakudhalilisha. Oh my God. Stupid woman. Weka hiyo kitu tena.
Na arudishe nyuma kidogo, alafu guys msisahau kutap tap.
Ngoja ili and then afterwards I think she okay. Ngoja, wacha ni replay.
Mtaendi live ama mtaenda?
Ah, babe kuza.
Nimeuliza mtaendi hiyo live ama mtaenda?
Leo tuko vita ya familia.
No, sijatishia, nasema tu naenda live kutana.
Sasa, nani amekupea ruhusa?
Nyi mbona mnaingia live?
Si tuko wote babe.
See, I'm the man of the house, I can do whatever I want.
Na simuendi live.
Mbona?
Mbona, who are you? Who are you to talk to the king like that?
I'm your fucking wife and I repeat I'm your wife.
And that means you are my sit down and keep quiet.
Wacha kunizaa nini?
Keep quiet.
Ah, babe.
Wewe ndio unafanya tunaripotiwa account by the way.
Watatuzimia stima.
Surely. Uko na msoma aje hivyo? Wewe na Cindy mkiwa kwa nyumba moja. Nyamaza basi. Tulia, si tulia, sikuonyeshani. Si tulia, watch game manze. Si watch game.
Moderator lazima wa comment.
Good job.
Asizime comment za nini?
Good job. Good job. Tuna love emoji sisi hata kama tuoni. Ah, ni pesa yangu.
Aache ikae mahali mtaangusha simu.
Ni SG.
Mimi am very quiet.
She was so angry. Woo! You can see the fire in her face.
Imagine.
Ndio kelele ya hii familia. Kazi yako.
Amekonda na kuambia amebaki kichwa, unaweza fikiri ni katoto kadogo kako pale kametulia.
Ngoja.
Nataka kuonyeshana ndipo sikufungiwa account. Mbona umesongeza hiyo hivyo? The weapon formed against you will never prosper in this family. Never.
Paris is having fun.
Pole, sinanga mambo mingi, nimeokoka na mpenda Mungu.
She ajui she's next.
Simuendi tu live.
Hakuna.
Ah, watulie tu hapo, usikuwe na stress.
One more time, please, without interruption.
Kidogo hii live ilikuwa ni ya nani?
Ilikuwa live ya Captain Samir and she wanted them to end the live.
Kwa nini alikuwa anataka end, like seriously?
I don't know.
Wewe unasema kuend, hujasikia amesema ni nani amewapea ruhusa.
So annoying.
Hujasikia hiyo part? Hebu sikiliza without kuinterrupt.
Ngoja auntie, let me show you this.
Usikie akiwaambia,
Ngoja,
Eish.
usikie akiwaambia nani amewapea ruhusa.
let me show you this.
Hebu sikiliza tu without kuinterrupt mpaka mwisho. Afu
Yeah, but wait, let me play this one and then I'll go back to that one. She ended the live because I think Paris was getting all the attention. Ngoja.
Kichwa nimekuwa mzito.
He's absolutely had him on toast.
Hizi nywele zako zimeshuka ndio.
Little fortunate break of the ball, but that's going to be a key battle. Bensebaini needs help out there.
Niambie like please.
And she ended the live.
What? Okay, so anataka kuportray to people on TikTok that she's the one who is loved.
Okay.
Rudisha nyuma mami, tena once more. Oh my God, this girl is jealousy. Ndio maana ni mfupi kama mavi ya mwisho.
Kichwa nimekuwa mzito.
He's absolutely had him on toast.
Hizi nywele zako zimeshuka ndio.
Little fortunate break of the ball, but that's going to be a key battle. Bensebaini needs help out there.
Niambie like please.
And it was his live. It ended.
Jesus.
Now, I'm not sure kama hii ilikuwa before or after, because ni two different bloggers.
Mtaendi live ama mtaendi?
Ah, babe kuza.
Never.
Nimeuliza mtaendi hiyo live ama mtaendi?
Shikeni.
Leo tuko vita ya familia.
No, sijatishia, nasema tu naenda live kuta.
Nani amekupea ruhusa?
Nyi mbona mnaingia live?
Si tuko wote babe.
See, I'm the man of the house. I can do whatever I want.
Na simuendi live.
Mbona?
Mbona, who are you? Who are you to talk to the king?
I'm your fucking wife and I repeat, I'm your wife.
And it was his live.
And that means you are my. You sit down and keep quiet.
Wacha kunizaa.
Keep quiet.
Ah, babe.
Why? Wewe ndio unafanya tunaripotiwa account by the way.
Hata tuzimia stima.
Surely. Uko na mdomo aje hivyo? Wewe na Cindy mkiweka nyumba moja. Nyamaza basi. Tulia, si tulia, tukuonyeshani. Si tulia, watch game manze. Si watch game. Mimi nakwanga mpole, sinanga mambo mingi, nimeokoka, napenda Mungu.
Simuendi tu live.
Ah, watulie tu hapo. Usikuwe na stress.
Okay. So what are your thoughts?
Kwa mimi naweza nikasema I think this girl she's going through a lot. Na I think now kuna vile nimeanza kuona ni kama anapigwa na hiyo kupigwa labda inamfanya asitoke. I don't know man, but I think she's going through a lot. Alafu hiyo ni first. Alafu second, I think she's ni mtu hana akili. Nyo vitu tunaonaga hapa kwa TikTok, I think kwa ground ni tofauti. I think hana akili kabisa. Ni ukiacha hii tap tap na kujivalisha kwa birthday za watu, kichwani yako empty, hana anything upstairs. Like now nimekuja nimeona kabisa. Unajua mwanzo was like this girl she's smart blah blah. Manze she's stupid. Na ukikuja ukiambiwa hapa vile tumekuja kuambiwa ako na mtoto wake hata hajawahi muonesha. Yeah, it's okay kuhide mtoto wako but ako huko sijui anakaa wapi, you are very busy enjoying here in the tuliambiwa by the way hata mtoto wake akai ile Hayuko ina aishi maisha mzuri hivyo vile tunafikiria. Tuliambiwa na Shiki Karaoke, alisema mtoto wake tu anateseka kama Wakenya wengine. So mi nasema hii energy angekuwa ameiweka kwa mtoto wake ingekuwa better, lakini sio kwa mwanaume.
Imagine kwanza mimi ndo ningemletea Samiri mtoto, yaani tunazunguka. Tuko sijui wapi park. Sijui tuko wapi park. Sijui tumezunguka Nairobi yote kwa watoto park. Tuko sijui wapi park. Hizi zenu mnahitaji. Kama ni Mombasa tuko Hala Park. Tuko kunaitwaje huko Mamba Village. Wild Waters. Yaani nazungusha mtoto wangu na huyo Samabani mpaka anikome. Picha tu ndo mtakuwa mwaziona, picha tu mwaziona. Saa hizi anazungusha mama wakubwa, ameenda kuhost watu hata hawajui ni kina nani, ameweka mpaka driver wa kutembesha Probox to be precise, hata sio Harrier ama hata si gari ya maana, Probox kiafya yakwa, alafu mnamuita driver. Kuna magari mengine mtu akitembesha, jamani, asiitwe driver please, kama sio V8, sio Mercedes Benz, si convertible, please wasitwe driver. Mtu anatembesha Probox, unapata wapi nguvu ya kumuita driver?
Anti unaweza kaa big screen kidogo ukiwa unaongea tu tap tap, tukiwa tuna analyze hiyo part tu tap tap, kinakuwa hadi kutap na hapa chini.
Tiafyakwa. Thank you.
Kuja big screen kidogo.
Okay, darling. Guys, support tufike 10K ndo tumeingia. Wadadisi, wacheni niwaambie story. Wacheni niwaambie ujumbe wenu timu ye. Jehova. Nilienda nikizunguka nikienda nikisoma comments za mabloggers watu wakiweka sisi tukianikwa kama tuna analyze. Unajua mwingine alisema nini? Eti, timu yenu kazi yao ni kuongea kila mtu, hata hawachi mtu yoyote. Hawana kazi nyingine. Kazi yao, wafungue tu live venye wamezoea, wauze sura, wache kutusumbua hapa katika huu mtandao. Nikauliza, kwani sisi tunasumbua watu? Nilicheka. Yaani mmeambiwa muuze sura jamani. Mmeambiwa mwachane na watu muuze hizi sura zenu nzuri.
Mungu ombea tuze sura. Walituambia tunapaka makeup. Haya, ona tujapaka. Sasa
Nilicheka. Hiyo comment it was so hilarious.
tukikosa kujipaka makeup tunawasengenya.
Oh. Wakiona tujapaka makeup kuwasengenya lazima tuwasengenye. Lakini huyo mwenye alikomenti alinibamba. Hai, Anyway, turudi kwa udaku.
Yetu ni hii ni talent.
Ai, Mimi mwenyewe nakula kuku jamani, nimepikiwa chapati na kazini yangu. Nionyeshe. Hapana. Kuzua amekataa.
Atakutia dege.
Unatuonesha diek. Oh my God, niko kwa screen. Unaonesha
Chapo bro.
mimi nani sasa kuona chapati.
Unasikia ati diek.
Ndio ujinga.
Kitime. Yummy, zaka chapo yummy.
Huyu haezi glow hivi bure.
Yummy.
La nimesema lazima hiyo diek nijue ni gani. Hapana, ni hii nayo nimekataa. Bek.
Unajua bwanangu yuko hapa kwa hii live.
Oh, sorry Shemegi.
Sorry husband.
Guy, Shemegi, I'm just too curious. Sina maneno. I'm just happy. Hebu tuendelee anti yake.
Unajua utafanya niachwe.
Juu ya chapati.
Nimeacha nimesema una glow ni kitu gani mbaya nimesema? Si nimesema una glow vizuri, Timini anafanya kazi poa. Sasa mbona akuache na tumemsifia?
Mimi si hayuko, siko na yeye na wewe unasema niko na mtu. Unajua tena amenitext.
No, sijasema uko na mtu, nimesema you are glowing.
Ameniuliza mbona namcheat.
Ah ah.
Babe, usisikiza huu time, achana na
Naye aache drama.
Hebu msirudishe kichwa.
yeye. Achana na time.
Why endelea sweetheart. For me I can say like kuput your position kwenye mikono kama ya Samir, hata kama mwanamke uko desperate aje, yani I don't know utagain aje hiyo nani tena akio respect kutoka kwa watu hapa TikTok, vile Hana alikuwa amejibuildia kale ka respect, hata kama alikuwa ni mtu wa tap tap, sijui hata I don't know atapataje hiyo respect tena, you know, yani vitu mingi sana. Yeah, I don't know man. I think just labda to wait.
Maybe tuone vile ata come back because enough ku make a comeback hapa TikTok. Ama RPO akuje Kenya sasa. Tuone another drama. Yaani I thought tu Cindy ndo ule msema nzee ana akili, ana nini, ana nini. Yaani I like Cindy but nilikuwa najuaga Cindy hana akili. But now sasa nakwambia nimekuja nimeona kumbe sio tu Cindy. Tuko na Hana, akina Mary Musyoka, sijui nani. Yaani hao kirende yao manzee upstairs ni zero. Upepo.
Sasa unasikia huyo Mary naye alipita na nani? Na nani King Master.
Ai manzee, si ndio hata mimi nilishangaza ndo nimesema niyo kirende yao yote anti. Good for nothing. Yaani beauty with no brain kabisa. Yaani hao wote hapo.
Na alipita na King Master lini? Na King Master alikuwa Uarabuni.
Nadhani vile alipokuja, Kende Master, sorry. I think alipokuja.
King Master amekaa hapa Kenya karibu 1 year. Si alikuja 2023, amekaa sana.
Amekaa. Wajua alipokuja alikuwa msafi, wajua vile alikuwa Warabuni. Joto ya Warabuni ilikuwa imemfanya na kwambia alikuwa anakaa kama Mnaijo fulani ametoka Enugu Estate ndo ameland. Na alafu sasa mwenzako unajua alikuwa labda anatamani mjeledi. Mimi nasikia wa King Master ni mkubwa.
Mkubwa na jana ameambiwa ako na infection kutoka kwa matako kuja mbele.
Imagine. Hey, kwa sababu na ingine nilicheka. Imagine aki Cindy. Cindy nakwambia, hey, Mungu akuone wewe. Mimi hata nashindwa kama bwanako yanuka mdomo si apige mswaki. Nakwambia Cindy amekuja, King Kende Master amekuja hapo nyuma yake. Amesimama. Alafu akamwambia eti sasa akaanza kumwambia wewe unakunywa dawa kuna infection mpaka kwa makende. Akasema wewe nasi unafanya hizi vitu tusiongee hapa live. Nakwambia Cindy alishika mdomo eti eti nakwambia ananuka mavi. Sasa wewe unanika bwanako aje hivyo? Unanikaje bwanako hivyo shwari? Ai. Kama unaonaje time ananuka mdomo?
Cindy anapenda ile gross content. Unajua zile vitu zenye nyinyi wengine hamwezi ongea. Yeye yeah, anapenda hizo. Ni kama mafans wake wanapenda hizo vitu gross.
Hujanisalimia Tifi. Hujanisalimia, tumeshinda naye Tifi.
Jamani, sorry. Hi auntie.
Hi darling. Anapenda hizo vitu gross, unakumbuka hata yeye vile alikuwa anajiongelelea kujihusu zile anyway, I'm eating.
Unakula wewe ndio utatapika, tulia.
Nimekumbuka I'm eating. Yak. Hebu tuendeleeni.
For me naweza nikasema anti Cindy ako tu sawa because unajua King Master vile alienda kudate na Cindy first. Guys, turudi nyuma kidogo tu vile alianza kumdate huyu King Master.
Anaitwa Kende Master.
Mi anti jamani, hapana. Kijana wangu asisikie hizo maneno, koma. So vile alikuwa ameanza kumdate mwanzo mwanzo, vile ameanza kumdate mwanzo mwanzo, anti kumbuka huyu kijana alikuwa anaenda kuambia wakina Jennifer kwamba Cindy ananuka.
Oh, sorry.
So Cindy analipiza naye ataenda inbox. Yaani anamwaibisha hapa mbele ya umati. Si yeye ndo alianza? Yeye ndo alianza kusema haogi ananuka. Sasa hiyo ona vile anaibishwa. Bora hata na angesema live angeatakiwa Jehova. Alienda kusema inbox. Sasa hii naye ameletewa hapa. Enyewe. Pesa akataka iliisha wapi na alichangiwa paka tiketi ya kurudi Jennifer.
Lakini si wote wanakulana. Si wote wanakulana. Basi wote wana infection. Ama nasikia ni Kende Master makende yake anamwaga unga, unaweza upika ugali ukakula.
Lakini unajua anti
Ukapika ugali wa wageni.
mimi nilisikia tu unaweza snu kama ile unga special.
Oh my God.
Aulewe kabisa ukwe hai.
Piganga nayo uji, nayo ameshinda. Nakwambia anapikianga huyo mwanaume uji kila siku.
We? Siatamea wimbi kwa tumbo. Alafu niwaulize.
Badala ya King Master anone ni Cindy ndo ananona.
Na yeye anakonda ule msee kwa nini?
Anti si tu.
Ana nini namsumbua?
Na ndio kitu ukondesha. Hiyo unapiga hivi kila siku ikondesha. Na unajua asipopiga anafukuzwa. We.
Lakini unajua yeye anaipiga kila siku sawa. Na anakula, kwani anapeleka wapi chakula? But they too much ngono inakuonyesha is true.
Kwanza wanaume, wanawake wananonaga sana sana. Kama Hana unajua ameparara juu labda depression na nini, but kwa mwanaume unaona mbona Samiri akondi na hizo madrama.
Kwanza na mashavu aswa.
So it mean hapa King Master ndo anafinywa sana sana. Labda amewekewa, labda wako na rules. Asipoenda raundi 4 anakanyaga nje kila siku.
Kanyaga kubwa kubwa. Alafu niwaulize. Alafu unajua mwanamke akishiba anakuwa moto. Alafu maskini baba watu ndo anataka kukuwa na joto kidogo. Waambie haya tandika mzigo. Angekuwa basi watu wakitandika mzigo wa akule tena. Baba wao anakulanga once. Angekuwa wanarudia chakula. Wakishatoka kufanya hiyo shughuli apewe nafasi ya kule tena. Lakini kwa nyumba ya nani wanapika ugali kubwa wanamaliza na dakika moja.
Lakini ngoja nikuulize anti, wewe unacheza na kusukuma uji wa wimbi hiyo mavi yake vile ukuwa ngumu, lazima akonde.
Nakula. Oh.
Nani amewahi kunywa uji wa wimbi siku tatu? Unapataga inaitwa nini? Consta nini? Ile tumbo inakaukaga. Nani amekula hiyo uji?
Constipation.
Hey!
Constipation nakwambia, anampikia ugali, anampikia githeri, wanakula lunch githeri, sijui wamekunywa uji na bado wanakula ugali. Tumbo zimeshikana.
Guy, please, sorry. Basi si ni sorry basi. Ha? Na ile pesa walikuwa wamechangiwa waende hosi. Walienda kwa kibanda kukula kuku ama ilikuwaje?
Mimi sijui kama walichangiwa kusema ukweli, sijui.
Na sio kuna pesa walipewa alafu wakaenda kwa kibanda. Wakaenda wakaitisha kuku mzima, bwana na bibi, kuku na ugali, na wakachukua hiyo video.
Hiyo ni kitu tu vile walienda ushago, angekimbiza kuku ya neighbor waibe, waje wasonge na ugali Nairobi, wanaenda kula kwa wenyewe. Watu ni wajinga hii Kenya.
Walikuwa kwa hoteli aswa, Cindy anararua mapaja ya kuku. Na sijui hiyo siku walikuwa wamechangiwa.
Yaani mimi anti nitoke Ocha. Anti tu
Oh, walipewa na Fanush. Waliambiwa wakakule. Pesa pia ile pesa walichangiwa ya biz. Walipewa na Fanush wakakule ama walikuwa wameambiwa waende hosi.
hapo sasa sijui, tajili Fanush hapo.
Ya kutibu meno. Angalia sasa. Sikiza hii story baby. Ehe, alafu wali tutafutie hiyo story.
Yaani mimi kusema ukweli, yani like kujitreat itokee kwenda hoteli kukula ka kitu kanini.
Si walipatiwa mpaka ya kuhama, ati Cindy akaenda kulipa nyumba 15K, ati sasa anangoja pesa ingine watu wamchangie, like sasa waende wafanish nyumba. Hakuna nyumba alienda kulipa, walikula hiyo 15K.
Mi nasema acha nikae na ushamba yangu Tiffy, siwezi kutoka kwa nyumba niende kwa hoteli nikakule ugali na kuku, kitu naweza pika. I will eat Italiano. I will
Huyu Cindy
Imagine unapika
kula vitu sijaiona.
mshamba.
vizuri.
Cindy ajui Fogo Gaucho, Cindy ajui hizi Italian restaurants.
Jesus. I will be out there eating shawarma hata kama sijui nakulwa aje. Eti nikakule tena kuku kitu naweza pika.
Baadaye hao watu wapeleke Fogo Gaucho. Wapate sponsor wapeleke Fogo Gaucho because sini the way napenda kukula, nione kama naweza kukula kienda Foga. Fogo.
Akule paka apasuke. Nakwambia Cindy ataitisha, atalia paka aseme abebewe takeaway.
Na wala huwezi beba take away.
Eh.
Apeleke huko kwani ni pesa ngapi na shilingi elfu kama 10 washatoshea wawili.
Yeah. Ama huko Carnival. Like hawajazoea kwenda hizo vitu.
Nakwambia eti wana eti kwa hoteli Tiffy, eti sukuma, eti kuku na ugali.
Kibandasi walikuwa kwa kibandasi.
Anaitishaga mboga ya kienyeji na samaki mpaka unashangaa, lakini si hizo ni vitu zenye wewe ni Mjaluo unakula samaki kila siku.
Ndo nashindwa mimi kusema kweli, I think mimi labda ndo mshamba. Mimi siwezi kwenda kwa hoteli kukula kitu, hata chips siwezi. Hizo ni kitu naweza pika.
Alikuwa kwa kibandaski nakwambia wanararua kuku, nakwambia King Master alisema jino la muuma usiku mzima hajalala, walikuwa wanalia kwa live. Mimi sijalala, mwanangu alikuwa anaumwa na meno. Meno unang'olewa saa hiyo saa hiyo, hata unaenda kurarua kuku. Why does it even make sense jamani? Na umedungwa sindano ya ganzi, hata you are not even feeling your mouth.
Wewe unasema nini? Wewe unasema nini?
Waongo.
Sahii ndo nashikanisha kodi. Juzi King Master anasema alipigwa ngumi akatoka jino, ndo nimeshikanisha, kumbe aling'olewa na mkono. Tukaona maneno kwa hiyo.
Wana threaten kila siku anafukuzangwa kwa hiyo nyumba. Kitu kidogo akisema anaambiwa outside.
Outside, outside ni nje.
I like this. By the way, I like that courage. Every time get out, ndo ujue thamani ya kukua na kwako ni gani.
But Cindy nataka kumuita sisi kama wanawake, kwanza mimi nataka nimuite chair lady, mmoja wa chair lady wa kupenda ngono. Jamani, hata kama unataka kudinywa saa yote, fanya hivi, ile chakula mnapika, wacheni ile yenye ambayo mtakula baadaye. Mkishamaliza kutoka ninio zenyu, mnafanya nini? Mnakula tena. Lakini sasa mkule na vile live huwa inamalizaga nini, inamalizaga chakula kwa tumbo. Alafu tena muende mkapande kitandani, cause by the time najua King Master anapanda, Kende Master anapanda kwa kitanda, ako na stomach, his stomach is empty. Alafu anaenda kutandika hiyo ngoma. Unajua Cindy ana ngoma, Anaku upcoming, anataka kukua kama auntie sasa. Aenda tandike hiyo ngoma. Hiyo ngoma anataka kula chakula bro. Tena ukule baadaye, ukule, ukule tena, ukule tena, yani ukule, yani by the time kumekucha umekula umeshiba, yani asubuhi na kukuta tumbo yako imejaa. Maskini Kende Master. Mimi namhurumianga sometimes, lakini ni vile tu ameamua tu kukuwa mjinga. Alafu for me sijui ni nini anafanya kwa Cindy. Sijaelewa mpaka sasa anatafuta nini kwa Cindy. Watakuniambia yule jamaa haizi kuwa na makao yake.
Hao ni lazy, hawezi kufanya kazi, hataki kufanya kazi, ni kukula. Huoni hata amenona.
Hajanona bado, ana mikono membamba bwana bado.
Amenona auntie, alikuwa amekaa chini juzi, ukiona ya kwa tumbo hivi amenona. Amenona.
Na unajua yule ni mtu mzima, unajua Kende Master ako na 38 years. Hafai kuwa na hiyo mwili.
Na ni lazy, hapendi kazi, una expect atoke hapo.
Kama sasa angekuwa yuko fiti.
Mtu ako 38 na ako na kilo 19 na kwambia huyu ata collapse, tuchangia hapa kama baba ya majichaji.
Hiyo si weight yake. Hiyo si ya mtu
Ni ngono alafu kupunguza. Na I think kuna kitu ni mgonjwa huyu kijana, tu kijana sio mzima. Either akili yake iko na mdudu somewhere ama ako na ugonjwa ingine hapo. I swear, hayuko sawa.
Anaambia na Cindy lala hapo chini, ni content tunafanya. Na yualala kwa mlango, analala kwa mlango alafu na kuna CCTV. Ama hiyo building yao haina CCTV. Aibu. Kai.
Sasa wanaume anti, vile wanaume wako na pride. That guy na unakwambia that guy is not okay upstairs. It either alikuwaga shoga vile alikuwa Saudi Arabia anajaribu kurudi.
Jamani utamsahau.
Anti, tuache nimalize.
Ehe.
It either alikuwaga shoga ni Saudi Arabia, so anajaribu kuback akue straight again. Unajua sasa anajaribu kutupruvia sisi I'm straight so bad. But I think something is wrong somewhere with that guy. Kwa sababu mbona hawezi kutoka kwa Cindy? Ukute nyewe mnasema hapa amebebana, kumbe ako na kama ya Cindy, wote ni malesbian. Komeni mimi mtu asinifuate.
Maybe labda wakati ule alikuwa yuatafuta pesa ya kurudi huku nyumbani, maybe alikuwa anafanyiziwa na bosi wake. Maybe. Sasa ameificha kama siri. Sasa naona maisha yake ameshachoka na maisha. So mtu yote mwenye atakuja muweke, haya sawa. Akifukuzwa, unajua ametoka kwa mwanamke mwingine ameingia kwa nyumba ya mwanamke mwingine. Is that really normal?
Si ndio nakwambia auntie, it's not normal. Sio normal kabisa. Something is wrong somewhere. Alafu jana vile nimesikia Cindy anasema matako yake ako na maupele huko ndani. Nilijua ndio huko.
Lakini Cindy hata hana filter. Ah, jamani mstiri bwanako. Ah ah, si chaguo lako. Hebu mstiri.
Eka auntie, watu wamefika 10, eka 20K like.
Jamani, ukimseka Cindy vile wewe ongea huwa anaisha. Aki nakwambia anamnyanyua juu kwa juu. Yaani hey, lakini Cindy akikuwa mkaa nani King Master saa ingine Kende Master anakuwaga mkaa. Guys, lakini let me tell you something. Wewe unajua Kende Master amepita na wanawake wengi sana huko. Haya, wale na kutuonyesha kitu.
Ah, nilikuwa nitafute hiyo video sipati.
Hizo bed bugs unaona unaona Kende Master alikuwa anazi spray hizo kunguni. Zile kunguni bado ziko. Ukuona akipanua viti akispray, yes.
Ah, they are still there. Bado ako na kunguni.
Yes, hata kuna video wamewekwa hapo kwa ninio, kwa ni nani ameweka Udaku Trends ama ni nani? Alikuwa anafungua viti akispray.
Kunguni by the way, if wale watu wanajua sana kunguni, kunguni inakuaga ni nani ya umaskini ama uchawi.
That's bad.
If we ni mtu wa shirki, hizo vitu ukosagi kwa nyumba yako. So uenda huyu msichana anakaaga tu mchawi. So I think lazima hawezi kosa vitu kama hizo.
Lakini hizo viti zake vitanda ni mpya. They shouldn't have that problem. Si
I'm telling you, walikuwa wana spray hiyo dawa. I'm telling you.
that means hiyo infestation imeenda imespread. Unajua mi nilikuwa nasoma nini meaning ya kuwa na kunguni wengi si mzuri, ni kama we there's something going on with you, unaziattract hizo.
Hizo zenyewe ni za kunguni. Ukiona wewe una attract kunguni na kama uko hapa mwenzangu, unafaa ukaombewe. Kunguni ni pepo, wacheni niwaambie. Cause hii pepo haishangi.
Auntie, si ndio naambia auntie hapa watu wanadhani eti ni joke like watu wanakuaga washiriki, watu wanapenda mambo ya waganga ama pepo ama umasikini.
Kama umetumiwa na watu wa kwenyu.
Zina attractigi hizo vitu sana sana.
Na ni ukweli, sababu niko na anti moja ambaye si mtu mzuri kabisa kabisa kabisa, si mzuri hata anaweza kuroga family members probably, hata ashafanya hivyo, si mtu mzuri kabisa. Na alipokuja kulala huko kwa madhe, alikaa na madhe for almost 6 months. Alileta kunguni hata imagine zika spread kila mahali kwa hiyo nyumba, imagine. Na alipotoka tulichoma hizo mattress, akaambiwa lazima atoke aende, kwa sababu hata alikuwa na vibe mbaya sana. Na imagine zimetoka, hakuna sasa kwa hiyo nyumba, hakuna kabisa. Lakini alipokuwa suddenly na hakukuwa na hiyo shida before, but alipokuja zilikuwa nyingi sana, hata zinakwamilia zina
Huyo ni mchawi. Yeah.
Alikuja hizo ni vitu zake alikuja nazo.
Zina attract uchawi auntie. Huyo usiseme kwamba sio mzuri.
Ah, ah, kunguni is bedbug, grey goose.
Grey sijaweka nazi baby girl, niko Nairobi my love. Nairobi hakuna nazi, hawana mbuzi.
Ni bed bugs.
Bed bugs.
Hizo
I swear I hate those fucking things.
Ukisema ni spirit ya ni pepo, I believe it 100%.
Ni hiyo, ni hiyo.
uchawi kwanza, wachawi hawakosagi kunguni kwao. Hey.
Nakwambia mimi nilikuwa na boyfriend mwingine, nakwambia nilikuwa nampenda, nakwambia kibenteni fulani hapo. Best yangu akakaniambia, kwa sababu nilikuwa namwambia mimi nataka tu kwenda kwake, nataka kwenda kwake. Mimi mambo ya benteni sijaanza leo wapenzi. Best yangu akaniambia unajua jamaa na kunguni wewe. Nikamwambia mapenzi naye ni gani? Mimi naambia mbona mimi sijai umwa na hizo kunguni zake nikiwa na yeye, nimekataa kata kata. Cause kila tukilala tulikuwa tunalala kwa Airbnb ama kwa kwangu. Thank God hakuniletea kunguni jamani. Mimi kwanza acha niwaambie, mimi hata kunguni haziwezi kaa kwa nyumba yangu. Acheni niwaambie. Kwanza mimi na kunguni, hata ukikuja na kunguni zako utaona zikitembea. Utaziacha huko nje. Thank you so much for the gift guys. Thank you. Ha! Sasa imagine mimi nimeinsist. Ule chali pia alikuwa hataki kwenda niende kwake. Mimi nikamuuliza ama uko na mwanamke kwa nyumba? You remember that story? Me I don't lie by the way.
Mimi nikamuuliza ama uko na dem kwa nyumba na mimi sijui? Ai, nikamwambia hapana. Mimi ndo nimenunua mattress, nimenunua kitanda, nimenunua kila kitu, mbona hutaki mimi niende? Ah, hiyo siku nakwambia mtoto watu akakubali shingo upande. Namuona amekasirika akasema wui. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, yale naenda kutana nayo pale mbele, kama ni mwanamke naomba nijiondoe tu pole pole. Nisizue zogo wala nisifanye vita. Hai, mwenzangu kufika kweli, hai akafungua mlango wake mwenyewe, akaingia ndani vizuri kwa tulikuwa chakula kabisa, ilikuwa ni kulala. Na kuambia sasa hivi tumezozana, tunaenda nyumbani, ilikuwa ni sijui ni saa 7. Tunazunguka kama wanga. Mwanake alikuwa hataki na tulikuwa kwa best yangu. Best yangu ameisha na kicheko. Yeye niambia na kichaita, haki ya Mungu wewe utaenda kumwona kunguni wewe. Naambia wacha niende nikaone wewe labda wamtaka mwanaume na mimi sijui. Nimefika hivi. Jamani nime hata sasa hiyo siku. Nikasema sasa unajua mtu alalagi na nguo jamani. Mimi si nikavua nguo zangu. Lakini yuko so conscious ananiambia nilikuwa nataka kuziweka kwa kamba. Ah, usike hapo. Namuuliza sasa niweke wapi? Akanionyesha hapo karibu na mlango. Sijui hapo ndo kulikuwa hakuna kunguni. Nikapanda kitandani akakaa neti. Hey. Kwani nililala? Kunguni si zinauma vibaya. Ile ta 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 ta. Yaani kama ushapigwa shot. Na mimi washata. Sasa sinshajua nimeambiwa ni kunguni, nishajua ni kunguni. Washata, alafu kuna zinanuka zimepata na kwamba zimeona bonge lao limekuja hili. Ili tunalinyonya hili basi nakwambia zimeniganda. Na mbona washata? Lakini kunguni ni wachawi nyinyi watu. Zikiwashata hakuna, huoni anything. Hata unamsha godoro hivi like ninio bedsheet hivi huoni. Ndio naambia hiyo ni bad spirit. Nikasema mimi sijakula kende, wache nivumilie. Nikasema hebu wache nilale tena. Hadi naeka hivi kichwa hivi. Alafu namwangalia mwenzangu, amelala. Yuangorota hata. Na mko wai, nini nini nani wajani? Washa. Akaniambia nilikwambiaje, mimi sipendi. Sikutaka kuja hapa kwangu. Nikamwambia kwani babe kuna kunguni? Nakwambia kesha hata hivi. Kuna ingine imeninyonya, nakwambia imenona, imeshindwa kukimbia kwa haina nguvu. Hizo zingine zinakimbia maana bado hazijapata damu vizuri. Hey, hiyo ilinipata damu vizuri, nakwambia imebaki hapo kwa nini? Iko pale katikati pale kwa nini? Kwa net. Oh my God, niliamka. Nilisikia mwili wangu kwa nilipoenda napiga nini, namwambia best yangu nakuja. Anaambia ukija dadangu, naomba uingie kwenye nyumba yangu uchi. Nilikukanya hukusikia. Nakwambia hizo nguo tulizichoma, tuliziachia nje, niliingia kwake uchi. Unaweza fikiri ni devil worshipper. Akaniambia mama oga, tena kwa kile maji ya moto, na akanipea mpaka Dettol. Na akaniambia hiyo tabia yako nikikukanya wewe husikii. Akanipatia dera nikavaa. Nguo yangu mzuri nikaichoma, nilienda kuchoma. So kunguni ni vitu yani they're so disgusting. Hata ukiziona zenyewe zina
Auntie, mbona umeruka hii part hapa vile we ni brown vile uliamka ukazani umepata nani? Chicken pox.
Guy, unakwambia zilafu zina harufu zilikuwa zanuka vibaya. Unasikia tu hiyo kitu inanuka hiyo kunguni.
Doti doti mwili mzima.
Chicken pox wapi na hata zikunivamia vizuri. Hiyo moja tu ndio ilinipata na hata sijui ilinipatia wapi. Mimi mwenyewe hata labda iliniuma huko kwa mgongo na mimi mwenyewe hata sioni mgongo. Mimi sikuwa na huku mbele sikujioni, huku mbele unajua najiona. Huku nyuma nitajiona saa ngapi? Alafu mwenye kunguni mwenyewe ndio yeye alikasirika. Na hivyo ndio siku kula mboro na hivyo ndio mapenzi yangu na yake ikakatika. Mimi si nimwacha. Ai, mimi siwezi kana mtu ana kunguni please. Ai, nakwambia na vile alikuwa na mboro ya kubeta. Yaani mboro ilienda tu hivyo hivyo nikiangalia. Akaniambia oh baby, mimi nitajaribu, ni sijui nilirushiwa na watu kwetu, na alikuwa Mkamba world. Huo Mkamba wa kwenyu. Na Wakamba mostly ndio wao wanarushiana kunguni. Sijui kwa nini.
Basi naamini kwa sababu hata nilikuambia hiyo experience na anti yangu. Na hatupendi by the way. Unajua si lazima you like some of your family members by the way. Some of them are just useless. Basi kama zimerudi huko kwa Cindy, basi kuna kitu.
Si zimerudi, haziendi. Cindy amefanya nini ndio hizo kunguni ziende? Imagine kuna watu walimuonea Cindy huruma wakamnunulia vitu vipya. I think Cindy zile nguo zenye alihamia nazo, alafu that girl looks dirty to be honest. Tuambianeni ukweli, na kunguni ikipata mtu ni mchafu Hapo ndo zina breathe vizuri na zinakaa na ziondoke. Mimi hata niwaambie Kende Master anavumilia. Ni angekuwa shamwambia wewe unanitukana kila siku na umejaza kunguni kwa hii nyumba. Ni vile tu hawezi mwambia atafukuzwa kama mbwa koko. But ukimwona kwa watu wameng'ang'ana you are afraid.
Basi avumilie, si amechoose hivyo. Wacha avumilie, si amemake a choice, kwa sababu yeah, mi naona he is enjoying himself. Alikuwa anaishi wapi before that? Ile time alikuja alikuanga anakuja live.
Si kwa ule msichana anaitwa nani? What's her name? Ule demu alitoka kwa demu pia.
Oh,
King Master mimi naona ni kama alifirwa akiwa huko Warabuni wakati alikuwa hana pesa. Sasa ameona amefika Kenya amejidharau. Unajua mtu akifirwa kama sikupenda kwake, akikuja akipata senses zake anajidharau. Hakuna mwanaume anaendaga kwa wanawake, anatoka kwa mwanamke huyu anaingia kwa mwanamke huyu, alafu tena akitoka kwa mwanamke anaacha nguo. Alitoka kwa Audrey, true.
Ati amekonda woye Grey Goose koma.
Kukonda na amekonda baby, amekonda, hayuko healthy. He doesn't even look healthy. Na hata hiyo kunuka mdomo, maybe ana vidonda kwa tumbo. You never know.
Na si nimeona video moja posted 20 hours ago ati sijui ako na infection kwa makende or something like that.
Bweka.
What?
Tulikuwa tunasema.
Hiyo nyumba basi ni wagonjwa wote, si kunguni, sio ugonjwa, sio nini.
Wote.
Mi naona tu ni content. Ai guys, unawaamini?
Wanaweza kuwa ni wagonjwa ukweli.
Lakini wanachekesha, alafu title za hizi bloggers zinachekesha, ati kuna ingine King Master glass imepasuliwa kwa kichwa ya King Master, sijui nini, funny funny titles.
Uongo, story ya glasi ni Cindy na King Master, Kende Master walikuwa wameplan. So Evans 99. So unajuaga Evans umkatanga ule sistake makali juu kwa juu. Evans ndo alimpigia, hakujua kama Evans amemweka loudspeaker. Watu wakakuja kujua ni uongo. Walikuwa wanataka watumiwe pesa wampeleke usia urongo wakule pesa. Like these people are thirsty for money and I don't know, labda Cindy anajenga nyumba ingine tena. Cause kama Cindy aliweza kujenga nyumba kubwa kama ile kwa mamake na ile mia mia, hata sasa inashuka anajenga yake huko sio Kimau.
Eya, penye alibai shamba, si ndio?
Yeah, I think huko ndo
Inaweza kuwa labda anamwaga mchanga.
uliona
Anasema I think labda anamwaga mchanga juu hivyo venye anatafuta pesa sana, kuna kitu anafanya.
maybe. Yeah. Anajenga juu hiyo kuomba pesa si normal, si normal kabisa.
Si alisema last time vile alimaliza mjengo ya mamake alikuja akasema anataka pesa ya biashara, lakini kumbe ilikuwa mjengo ilikuwa imekwama kabisa na akapata hiyo. Ndio tulishangaa mbona hajafungua biashara, kumbe alienda akanini akamaliza mjengo ya mama. Haya, njui King Master ako na infection mpaka magende.
Mbae huyo blogger ni nani jamani? Angalia, ngoja niulize swali.
TikTok trends.
TikTok Trends hapo mama kuu kwa ama ni nani? Ama okay Mage alisema hivyo makusudi ndo isikatwe.
TikTok trends.
Ngojeni niulize swali. So unajua zile viti zenye alikuwa anakaa nazo ile nyumba ya kwanza, si hizo viti zilikuwa na kunguni? Unajua hizo viti ndo alipeleka kwao bara. Hizo vitu zitaiisha kweli?
Mm-mm.
Hizo kunguni zitaitoka kweli kwa hiyo nyumba? Kama sasa yeye amesafirisha kunguni kutoka
Sasa alichukua kiti yenye amekuliwa akapelekea mama yake.
Kwani uko na ile nyumba yao zile vitu zote Cindy zenye alikuwa anaishi kwa ile nyumba ingine?
Kwani sio ni nuksi tu.
Hakuuzia mtu. Kaangalieni chusu ninio nyumba ya kina nani ya kina Cindy. We sasa ana recliner. Hakupenda followers wake, nendeni mkaangalie kwa nyumba ya kwao ile siku walikuwa wameenda na King Master. Hizo viti zenye ambazo Cindy alikuwa nazo ndo zenye ziko kwao. Cindy huyu apatiane viti kwa mtu akose kupatia mtu wa kwao, akose kupeleka kwao. Alitupua, Alitupwa, aliziuza. Sasa nani alinunua viti za kunguni? Mungu wangu! Kwa hivyo Mungu wangu. Kwa hivyo ngojeni niwaulize swali, lakini hizo viti si ni zile niliziona kama kwani walinunua viti za kufanana?
Ama hizi viti yako nazo alinunua second hand.
Zako alinunua Huruma, basi alinunua the same.
Basi alienda kununua pia viti second hand because kiti mpya iwezi, umehamia tu nyumba mpya, kunguni tayari. Ai.
Alafu kando na hapo, nani alinunua hizo viti za kunguni? Mungu wangu!
Mi nakumbuka tu mwenye alinunuanga kitanda ilivunjika ni Kiki Boss Queen, na kitanda yenyewe ikavunjika.
Wacha nikwambie, mtu anapatiwa 40,000 na ananunua kitanda ya 10,000 na yeye mwenyewe ana weight kama ya Yoko.
Imagine yeye mwenyewe ana weight, anatakana kitanda mzito.
Imagine hizo kunguni, unajua huwa haziishi. Na wacha nikwambie, fumigation yake inafaa ifanywege kwa mwezi mara mbili, kwa mwaka mara mbili, si ni 6 months, na iko dawa strong, eh?
Lakini za Cindy ni kunguni for hire. Kuamini Cindy ni ngumu, hizo zinaweza kuwa kunguni for hire.
Ai babe, kama mnani Kendemasa anang'ang'ana kuzispray, mwenzangu anaumwa akiketi pale akibonyeza ugali,
Na bado yeye Kendemasa anapenda kukalia hiyo kiti. Wana bado mna spray na bado mnazikalia. Mi ningezitoa nje hata kwa balcony huko zikapigwe na jua. Uite
amekwambia kunguni zinatoka ni nani? Huyu anafaa fanye mambo ni mawili, kwa yeye hataki kutupa hizo vitu, ni fumigation inafaa ifanye. Yani huyu mwanamke kama ni akitaka hizo kunguni zimwondokee, yani kila kitu kenye kiko kwa hiyo nyumba yake atu, lakini in short
waende wakae kwa Airbnb kama wiki 2. Fumigation ifanywe raundi tatu.
wafanye
Ifanywe raundi ya kwanza itulie, ya pili, yani kila kitu isprayiwe dawa. Wakimaliza fumigation, achukue professional cleaners wakuje wa clean kila kitu, watoe harufu ya dawa kwa hizo mavitu.
na achukue wale professionals,
Ako na hizo pesa, she can afford it.
wanafumigate wao wenyewe. Tafuta, hata nataka World atafute hiyo video. World tafuta hiyo video, alikuwa ana fumig, ana nini, anapanua viti hivi, ana spray, anapanua, ana spray, anapanua, ana spray. Imagine mi mpaka nikasikia TV hata sasa hivi
Okay. Ilikuwa ya lini ya Wanda?
eh?
Mm-mm.
Toka lakini anti alitoka nazo Kayole. Unajua Kayole huko ndo kuna kunguni. Unakumkanga kulikuwanga na breakout ya kunguni Kayole.
Eh.
Kayole imejaa kunguni.
Ndio maana mimi siwezi ingia nyumba ambayo si mpya.
Mpaka hizo gari zao tunazitanga kunguni sako.
Mimi maisha yangu yote nimezunguka, sijaingia
Zako. What the fuck?
Walai Chemu tunazitanga kunguni sako.
nguo nyumba yenye ambayo imeshakaliwa na
Ukipata hizo gari utashuka na kunguni kwa nguo. We
Ati naitwa kukuri.
fumigate kwanza.
ng'ang'ana upande tuba ama upande pikipiki.
Esi nikwambie kitu, Esi anasema eti amenunua vitu vipya. Unasikia kitanda alibaki nayo. Kunguni wawili tu wakisha met wanazaa mayai na si moja. Na nasikiaga kunguni wa kiume pia anazaaga mayai. Sasa kama wote wanazaa mayai wa kiume na wa kike, lakini hawa wadudu si ni nuksi jamani. Wewe ushaona bwana anataga mayai na mimi.
Kwambia na zinazaana hata bila kukula anti. Kuna mzungu alifanya experiment, ameziweka kwa ile kale ka kitu ka glass hivi kwa lab, akaweka kunguni karibu tatu. Unajua by the time alikuwa anakuja in 2 weeks time ilikuwa imezaa mayai hivi, kulikuwa na kunguni kama 50.
Eh,
Na ujua alikuwa anaziekea drop of blood, yani ile kutaka kujua venye zina reproduce haraka. Guy, it's so gross ukiona hiyo video venye hizo vitu zina grow.
mi nakwambia kunguni ya kiume inataga, ya kike inataga. Unajua at least labda tungekuwa ni ya kike peke yake inataga, tungesema hayo mayai yangekuwa yanaenda polepole. Baby girls.
Ah, bibi ya Ruto, hiyo kitanda yenye ako nayo inakaa pink pink, sijui ni grey ama ni kala gani hiyo, ni yenye nani alinunua.
Ni mpya. Ile kitanda yake ya kitambo ilivunjikaga, hiyo ni mpya.
Eh, na pia hii imevunjika yenye Kiki alibai.
Like me I can say like yeah, you attract who you are. Hivyo ndo inakuaga, you attract who you are. Huyo mdem ni mchafu. That girl ni mtu wa kushinda kwa waganga asubuhi, mchana, jioni. You attract who you are. Hizo ni vitu ni zake. Aweza kuta hata hizo kunguni ni followers. Ah, hizo kunguni zote huko ziko na account hapa TikTok, si tunasema ni kunguni na kumbe ni followers wa Cindy.
Lakini huyu time alizaliwa na nani? Ah, can you be serious for once? Hata wewe siku moja tutoe hivi like to discuss vitu serious.
Could be inaweza kuwa hata spiritual warfare auntie, because when you're fighting spiritually unatumia kwa vitu kama hizo.
Wa monitoring. Ndio maana Cindy needs to, I don't know, okay, alibatizwa lakini hata mi simuonangi kama ni mtu wa maombi. Like yeye yuko tu, she's just an empty vessel.
Na aliyekubatizwa naye alikuwa ni kiki. Ule naye ilikuwa ni kiki, hakuna kubatizwa yote na hakuwa serious.
Alafu unabatizwa na pasta mwingine, hujui kama ni kubarikiwa umebarikiwa ama ndio kulaaniwa ndio umeanzisha.
Imagine.
Pasta mwenyewe alikula kona na kanisa yake. We, ogopa. Mara ule pasta wa manguo ule mwingine ule wenye walikuwa wanapeleka kuku ya black. Cindy, yani unachanganyisha kanisa hivyo. Unaleta huyu pasta leo, kesho uko na pasta mwingine, umebatizwa mpaka kwa swimming pool ya hoteli. He?
Imagine.
Kwenye watu mpaka wamefanyia ngono.
Sio anafaa ninio abaptiziwe synagogue. Kama hauna synagogue uende kwa river. Ulisikia wapi mtu anabaptiziwa kwa swimming pool? Tia fia kwa niliona na ule Ray. Huyu apostle aka Apostle Mwitu Ray. Alikasi watu huku na hakuna kitu ilifanyika. Kumbe mwenzangu alikuwa amekuja tu kutafuta kiki.
Alikuwa amekuja kutafuta pesa za kufanya harusi. After kufanya harusi alikula kona.
Na sasa yeye imagine ama River Jordan. Hata afadhali angekuja abaptiziwe hapa Mombasa.
Somebody finds the video wanitumie pia. Nitumieni hiyo video mkiipata pia.
Imagine unaona hiyo video walikuwa ilikuwa hebu ya Jennifer akisema Jennifer alikuwa nafikiria Jennifer atampongeza ameolewa na Kende Master, kumbe alikuwa anamsikilia wivu. Anasema Jennifer alikuwa anataka kende lake. Angalia mahali kumeandikwa Jennifer.
Okay.
Alikuwa anaongelea hiyo story. So wakati anaongelea hiyo story, Kende Master ako busy kupigana na kunguni huko. I think huwa wanaekaga hiyo dawa ndo waketi wakule at least zininio zipumbae. Mi nawambia kunguni, imagine kunguni ya kiume pia inataga mayai na ya kike, ndio maana hizo vitu zinazaana multiple. Like imagine uko na kunguni 10
Alafu kunguni moja inataga ya mayai alafu anti kunguni moja inataga mayai 300.
zinataga, alafu
100 mayai kila kunguni na uko na kunguni 7,000.
imagine 300,
Mimi nawaambia hao ni followers, mnakataa. Haya.
Ndiyo auntie.
alafu ndo hiyo baby, alafu unaona hiyo mayai hai go wrong, yani zinataga, ametaga mayai 300, watoto wanaanguliwa 400 au 100 ni bonus.
Abu tucheze hii.
Sasa angalieni King Kende Master anafanya nini huko behind.
Guy, this is ridiculous.
Mimi nilidhani Jennifer ni best yangu, akisikia nimeolewa na King ataniambia congratulations. Kumbe ni wivu.
Mimi nakuonea wivu ya nini sasa?
Wivu.
Jennifer, just mind your business. TikTok unajua kama unataka kuchukua vitu personal, mimi kama nimechukua personal tunaenda mbali sana. Wachana na mimi na bibi yangu. Wacha tukae na hii familia yangu kwa utaratibu.
Nani Evans, hebu nitoke hapa niache ati kuona ya familia yenyewe ati ni kama ati I can't be desperate for some things. Wacha mimi nishuke, I respect myself, whatever their outcome, kama utakuja kunijua sister yako.
Na mbona unafuatilia? Why are you taking your time? Why are you taking your time for my family?
Sawa. Wewe si juzi ulikuwa wewe Cindy uko na uoga ya nini? Na juzi umekuwa ukipigia beshi yangu ukimuomba lawyer. Why you after lawyer? Wa nini? Si utulie basi ungoje.
Beshe yako mgani? Na nangoja Jennifer,
Ulikuwa unapiga simu hapo kwa juzi kwa beshi yangu
Jennifer, kama kuna kitu ambia tu Cindy hapa kwa macho yake.
nangoja. Makende ya King ndio shida, period. Makende ya King.
Anaomba lawyer wa nini kama si anajitambua kwa TikTok,
Mbona
Makende ya King ndio shida.
anajitambua.
mnafuatilia hizo zote? Mnafuatilia hizo zote. Hata kama natafuta lawyer tu.
Mimi nilidhani Jennifer ni best yangu, akisikia nimeolewa na King ataniambia
Aya.
congratulations.
Mmeona Kende Master hapo kwa, angalieni sasa nyinyi focusini na what King Master is doing behind there.
Nakuonea wivu.
Uone.
Spray.
Yes. Uone anafungua mpaka kiti, angalie. Angalie. Anaingiza huyu anaumwa na hiyo dude. Na zile pesa wanapata badala waite watu wa fumigation.
Unakuwa na kunguni kwa nyumba, uko na kisonono. Cindy ndio hiyo, sijui anakohoa, sijui ni kifaduro.
Na kwa nini anakohoa by the way? Na hiyo coughing yake hata hii.
Sijui ni nini. Na she's not a smoker and she's coughing.
Ona vile anapandia kiti huko akipiga spray.
Because this girl, auntie, this girl ana clean tu mahali tunaonaga amekaa.
This girl ni wale wasi ukifika kwa nyumba unakutana na bra nyuma ya mlango. Yaani takataka everywhere. First, this girl ni mchafu. Like ukimwangalia tu hivi unajua this girl ni mchafu. So I think ni mtu wa kuwekaeka mavitu ndo zinamfanya anakuwa anapata hiyo nani nausea kila saa juu ni mchafu.
Angalia vile dadi ameng'ang'ana. Ule mtoto wake anaitwa nani? Mtoto wa Cindy. Jina mtoto wa Cindy anaitwaje? Nimwambie baba yake vile anang'ang'ana kutoa kunguni. JJ. Oneni baba JJ vile ameng'ang'ana kutoa kunguni. Hey. Nakwambia si ana spray. Kwanza hicho kiti nadhani ndo kimebeba familia mzima ya kunguni. Mpaka wajukuu na vitukuu na vile mbwekweza. Mpaka kunguni zingine hazina meno. Yaani ziko hapo for fun.
Alafu ameka hiyo nini na kuna kunguni wakisha stima ndio uzione.
So unajuanga kunguni hazipendi light. Sasa naona akiziwekea hivyo hazioni ndo atazipata vizuri. Wewe unafikiri ni mchezo? Wachana mwana kunguni hawa. Mazee kunguni mpaka zingine zimefika menopause hazizai, lakini ziko hapo for pleasure. Juu zina enjoy kukaa hapo.
Imagine ingekuwa mimi hizo viti hata ningepeleka huko nje kwa garage zikaoshewe huko chini kwa building. Unajua huko chini zikasuguliwe kabisa. Basi kama hana pesa ya kufumigate nyumba.
Hapa hivi Tifu, wewe si unajua Nairobi hapa hivi tu unaita watu waje wakufanyie usafi kwa nyumba, unalipa hata sio pesa mingi, 6,000 5,000, na
Hey.
Niliona wanalipishaga 600 per chair.
wanakupigia dawa. Yes, na nakwambia huyu nyumba mzima ni
Nakwambia na ameng'ang'ana kumfanyisha mtoto watu kazi hata ni balaa. Afanye hizo kazi zote.
Hebu ona venye Evans anaangalia.
Anamshangaa. Mimi hata nashindwa kina Evans wabebangi hizo kumba mwiko. Ati kumba mwiko hizo zaitwaje?
Kunguni, kunguni sako.
au hapo bado hatujaja kuambiwa vile ako na mende na panya. Huyu hata ako na simba somewhere kwa bafu. I don't believe this girl. She's too much. Ako na panya, ako na mende, ako na kunguni, nzi nazo akikuaga live mchana.
Yaani nakwambia Cindy akikupikia, juzi alikuwa anapika alafu anafinya ndimu na mdomo. Imagine badala ya kuchukua ile kitu ya kufinya ndimu, anaifinya na mdomo yake, ameshikilia ndimu nusu na mdomo anaifinyilia kwa jug.
Ai.
Na hiyo ndio ikachukuliwa ikawekwa kwa uji. I was like, oh.
Oh, wewe sasa ulichelewa huko ona akigonga kitunguu ngumi juu aoni kisu akapika hivyo.
Ai,
Alikivuruga na mikono.
Alipiga nyanya hedi ikakuwa kama imeblendiwa.
chakula unapika ni kama ni uchawi.
Hey, acha.
Ah, unajua katika hii tabia yao ya umalaya maybe alienda akachukua vitu zenye ambazo hakufulfill. Hasa ndo zenye zinambabaisha zikageuka in a form of kunguni. Zimdisturb. Cause unaona hata
Hebu ona Kim Kim anaandika ati mpaka alitapika leo kwa kiti. Ah,
Alright. Ah.
aki huyo Cindy huyu anakuanga disgusting.
Mi pia King and Kali healthy by the way.
Mito tunywele twa Wasomali Wasomali, si ndio?
Mi hata sijui. Mi sitaki kuongea sana. Lakini mala. Ni mwanaume gani imagine? Mimi hata nashukuru Don Gray wetu alitoka akiwa salama. Huh? I hope Don Gray ni mzima. Maana mambo si mazuri. Haya, na ule jamaa mwenye alikuja akamkula mpaka kitanda kikaanguka. Kulienda
Trukana boy, sijamuona in a long time.
Si hata wewe uko na recording. Sijui mbona hii hata mimi nachukuanga, mimi ni brother yake, but unapatanga na kaanga naangalia.
Sikia vile anakohoa.
Wachaneni na hii familia, wachaneni nayo.
Nilikuambia kunanga dawa ya wivu, dawa ya wivu ni kifo.
Stop texting hii
Nimekuambia I have nothing to do with the Kimas.
Jennifer, kill me. Uniue ndio utanitoa kwa picha.
Nimekuambia I have nothing to do with him.
Polisi haitanifanyia kitu.
Niweka status.
Niue.
Aliweka status.
Nimekuambia uniue.
Na akiweka status, Mtu nilikuwa na communicate just because I had number na tulikuwa tunaongeanga.
Wivu hakunanga dawa ya wivu.
I have nothing to do with King Master Evans. I have nothing.
Nani Evans?
Na
Ama ako na bronchitis
hata alikuja hapa kwangu, mimi siwezi manage
King Master.
ama TB.
mambo.
Ile kikohozi ni kama ni nyanya mzee.
Siwezi manage.
Ah, ah. Babe, toa hizi vitu.
Evans unanisikiza? Wote.
Toa hizi vitu.
Hiyo dawa
Ah, hii amelazimisha.
inabadilisha. Yawa.
Ndio kesho mwambiwa ako na homa.
Evans, nani wote unanisikiza?
Kama umeshanipea mimba, umenipeleka station na umenipea mimba, si
Nakusikia.
Mwambie Jennifer achane na bibi yangu tafadhali.
ndio? Ushanipea mimba, si ndio?
Sikiza. Ngoja kwa. Adili na mimi because me I was the cause of this thing. Tafadhali. Na Jennifer mimi sikuwahi kukosea.
Wewe ambia bibi yako aje kutukana watu. Period.
Sikiza kwanza, mimi sikuwahi kukosea. Na mimi kama nataka kucharaza nitakucharaza vibaya unipeleke penye unaniza nipeleke.
Nimekuambia sijawahi kutukana, hujawahi nitukana.
That's my time.
Ambia bibi yako aje kutukana watu.
It's okay.
And why are you guys focusing into Cindy while the matter which is opaque human being ako hapa anacheza?
But she's the one doing it. She's the one doing it.
She's doing it because she's protecting the love.
Kwani yeye alikuja kunisuka?
Ndio nimesema Jennifer.
Yeye ndo alikuja kuniprotect. So you protect the love with matusi. Unakuja kuprotect love na matusi.
Jennifer, sikiza kwanza. Wacha hii story ishe na iishe kwa utaratibu sana. Wachana tu na mimi na bibi yangu tafadhali.
Ah ah.
Mimi sitaki story mingi.
Hapa
Tuiache
Unajua mimi nikianza kuongea nitaongea story zingine hata.
Evans hakuna kitu anaweza maliza. Evans, wacha nishuke, the outcome will just follow.
Ah, shuka uende wacha kama unataka.
What is that? Is that a threat?
Ah,
It's not a threat, but the outcome mtakuja kuchanga hapa tu.
wewe nikujie mimi ndio unikujie mimi.
Sawa.
Ati tut,
Kwani nini unashtua naye watu?
hiyo kitu ikispray.
Mpaka unaisikia venye inalia. Oh my God.
Na ni nini hiyo wana spray hata?
Mi hata sijui wamechanganya nini hapo ndani.
I think ni ile dawa ya kuni, si dawa inaitwa nini hii ya ku clean glasses, si ndio? Aka ka whatever kanitongwa nini?
Ah, wameka dawa ya ndani.
Siusikii anti alikuwa anasema ni dawa ya kunguni, dawa ya kunguni.
Ni dawa ya kunguni iko ndani babe. Wana clean madirisha kwa kiti cha nini? Kiti cha recliner. Nakwambia na hizo viti, wache nikwambie. Afadhali tu waite wale professional fumigators because hey, aish, utakuwa ukiketi hivi harufu ya kunguni inatoka.
They will ruin them.
Hata mi ushangaga kina Kolo wanaendaga aje kwa hiyo nyumba ya Cindy, but nisham notice Kolo aketaki kwa sofa, anaketiki kwa stool. Mwangalieni Kolo akiendaga kwa Cindy wa haketiki kwa sofa set.
Ukae hapo ukikulwa na unafaa kuwa ukipiga mboka.
Na utaumwa, zinauma hizo kunguni, wajua zina hata adabu. Kwanza huwa kunguni zikiona ni ukama huwa zinamvamia sana, juu wanajua harufu ya damu yenye wamezoea kukunywa na yenye ambayo ni ya wageni. Kando na hiyo uchafu pia, hizo kunguni zake ni za ushirikina. Alienda akachukua madawa ya kuuza kuma ya kuchanganya watu kumtandaoni, masharti yakaambia hutawahi jaribu kuacha kuuza hiyo sehemu zako za siri. Ukiacha tu hiyo dawa inageuka kunguni. Those are the consequences. Wacha deal na masharti yake. He? Na tena basi mwenzenu hata akosi mwanaume wa kukaa naye hivyo hivyo, mwanaume anakaa na hizo kunguni, na vile kunguni they're stubborn. Aish, mi vile napenda kulala siwezi imagine nikiharibu usingizi na kunguni. Lakini anyway, wanaume kama ni kina Kende Master, next on board ni nani?
Akisi nimecheka ati.
Hata Malisafi hawezi kula Cindy by the way, na vile yeye mwenyewe hata hajui kutamka jina lake Malisafi na hawezi kula Cindy. Next mnamuona ni nani anaenda kwa Cindy?
Sawa.
Nani?
Ah, ah, nilikuwa nimeplay sikuwa
Hebu mnaona ni nani next ataenda kwa Cindy? Aha, we Johnson haezi. Guy Johnson haezi. Johnson anakula malaya high class.
Huyo Samir.
Unaona Samir?
Samir no. Si Samir ameshamdamp.
Samir anasema anapenda watu petite wa slide kwa mgongo yake.
Watu wawili wamesema Chicha.
Nyinyi wa TikTok hata
It's Chicha it is. Chicha, Chicha it is.
Chicha ikanya.
Chicha anaweza. Kai, Chicha pole.
Unaweza rudi big screen.
Samir alimuacha. Unajua Samir ako dwell in publicity sana. So alikuwa anataka kweli Cindy cause alikuwa anajua anakuja Kenya. But nadhani aliangalia tu Cindy akaona, ah, huyu anaweza niletea kaswende, mimi niko na kaswende yangu hapa na ichanganyikane na kaswende yake italipuka. So wache udem ni mwache tu na mapema. Unajua Samir alimwachanga Cindy kabla hajafika, na mi kwa nadhani ya Samir alikuwa hajameet Cindy, lakini akaogopa hiyo kaswende, alimwogopa tu naturally. So for me I can say relationship ya Samir na Hana is not true. It is based on publicity, that's it. Asha gain followers and that's it for Samir. Na alikuwa anataka kumtumia Cindy. Akaona guy, nitakula ule mwanamke? Hapana. Nibebe kunguni zi. Hata si mambo na co-wives as such, but labda alimwona vile ni mchafu. Ay, manake Cindy bwana. Oh. Nani wameachana? Haya, tutafutie ingine, tuende kwa familia gani? Hapo tumetoka ni kwa Kende Masters family. Next ni gani? Kumeendaje leo kwa mtandao? Anything new maybe?
Nadhani kumechill tu leo. Hakukuwa na udaku.
Ni hizo tumekuwa tukiongelea.
Na Cindy Jeff alionyeshwa ati umbwa yenye ambayo imeuliwa ikatiwa kwa mkundu ikatiwa paka.
Wewe mwekee hiyo recording.
Is it true ama ni story?
Haya.
Kuku, mbwa na paka zimepigishwa threesome.
Alafu mbwa yenyewe imechinjwa. Aliipata kwa nyumba ama?
Mwanzo hata sijaelewa nani alitumia mwingine picha, ilitumwa kama picha.
Ah, alitumiwa picha. Ngoja nicheze ndio muone story.
Haya.
Na mwenye sasa hiyo pay attention to mwenye anaisema mwenyewe anatuambia yuko Canada. Angalia kule yuko, uniambie kama uko ni Canada.
Behind Quickmart. We all know ni nani anaishi behind Quickmart. Tunajua. Na enemy wangu ni watu sita kwa hii app. Wengine ni enemy wenye wanajitakia. Enemy wangu ni watu sita kwa hii app. Mtu amecheka akaniambia tuletee Austria ya Canada, mtu mjinga maskini wa mwisho bipolar bila hairline. Thank you. I'm okay, I'm okay. Candy, please. I just want to talk. Ha, mtu mjinga maskini wa mwisho bipolar bila hairline, hujateseka na bado. Akacheka, hiyo ni kionjo, utajificha hadi lini? Mimi sijajificha, there's nothing nimejificha about. Na uwezi nilazimisha nirudi TikTok kama staki. Niko na maisha poa sana. Eden drama unfolds.
Hizi eyebrows nani alimchora?
Zilete. Okay, thank you.
Who did this to her? Yaani mwenzako anaenda Canada alafu unamchorea hizi eyebrows.
Giza, huyu ndo mwenye anatuambia kwa Canada na anaitisha waiter anamwambia ati nilete.
Frida, ni block.
Hmm?
Oh, anajificha. Kwa hivyo it's true anajificha alafu anadanganya watu wako Canada. Hello Rose.
Saa najifichia nini lakini?
Wewe wacheza wewe una dogi imetiwa paka ndani na mbuzi. Hey, hey, utakosa kujificha bro.
Ilikuwa hiyo wapi penye anaonesha hizo picha?
Alafu
Mm.
Sijui ni huyu ndo alimtumia picha ama ni mimi sikuelewa vizuri, si ndio well?
Ni mamyako.
Ni anonymous number that has been sending her messages, bullying her, telling her, oh, hata hauko Canada, we ni msoto, we ni fake, tufanyie house tour to prove you're in Canada, ni uongo, we bado uko huku. Finally akamtumia picha ya hizo maumbwa na nini na akamthreaten akasema you are finished. Sasa ndio akatrack hiyo namba, ikasemekana anajua ni nani na ilikuwa ni mamnyako. Wacha nionyeshe hiyo picha alinitumia.
Si walisema alienda US. Hata mimi sinadhania hivyo. Ako US.
Ako Canada, amesema yuko Canada.
Hebu tuoneshe. Na watu walisema ako US, mbona? Ngoja niongeze na
Hata uoni profile yake iko na flag ya Canada.
nataka kumuinvite time.
Acha ni flip camera.
Time ako busy na watoi.
Hiyo ndio kitu nimetumiwa.
Ako hapa amekuja.
Kuku imeuliwa, dogi imenyongwa na paka imenyongwa ikaingishwa kwa matako ya dogi. Guys, mnaona kweli? Hiyo ni kofia nilikuwa nimevaa nimetoa.
Hey.
Nilikuwa nimevaa nime. Laura mute. The same same person mwenye amenitumia hizo messages ametuma disappearing photo. This is what nimetumiwa. Dogi imeuliwa imekatwa shingo, kuku imekatwa shingo na paka imeuliwa ikaingishwa kwa pusi ya dogi, sijui ni pusi ama ni matako. Haiko clear? Na sasa mnaona?
Guy.
Help me with the Panadol one piece.
Ati help me with the Panadol one please.
Yeah. Mumeona? Hiyo ndio kitu yenye nimetumiwa. Haya, tuendelee, niendelee kuwasomea messages. Wacha niwaambie, it's yeye ni nani? Laini imetrakiwa inapatikana, iko Shababu behind Quickmart supermarket. Who stays there? She knows. She's the one staying there. Anajua, si eti ni mtu mwingine anakaa huko. Hii simu ingine network connection, ngoja. Mimi ni breakfast nakula. Nilidhani ni flip camera. Haya. After amenitumia hiyo photo, ameniambia you are finished. Kesi yake huyu mama ataosia ndani, ngai. Watu mwanze kumlindia watoto sasa. Haya, na amecreate number ya WhatsApp ametumia ex wangu kwenda Canada, kwenda US, ex wa Jafeth. Pia amemcreatea WhatsApp, amemtumia kwenda US. Pia yeye ananitukana na namba ingine. Wameenda wametafuta mpaka namba zenye tumeangalia, wakiniambia wana ni deport back to Kenya. I'm waiting to be deported. Wame create zile namba scam ring once. Haya, akaniambia you are finished. Haya, pigia polisi shosho wewe. Eti pigia shosho wewe bila hairline. Guys, huku siwezi vaa wigi. Kumbe sinanga hairline. Guys, kumbe sinanga hairline na sijui. Sinanga hairline na sijui.
Hiyo hairline ina struggle.
Sina hairline na sijui kwamba sinanga hairline.
Hata unaona hapa mbele, ngoja mute kidogo. Unaona hata hapa mbele, hapa katikati ni kipara.
Nisipokuwa na
By the way, ni kweli hauna hairline. Unajua we Cindy, ngoja nikwambie tu ule ukweli wa mambo. Wewe ndio ulikaribisha hao watu nyumbani kwako, ukakula na wao, ukakunywa na wao, na ukawa uko too free na wao, wamekuona. So hapa katikati kuna kipara. Hizi nywele, unaona hizi nywele zimesongwa hapo, unaweza hesabu ni 1 2 3. Akijaribu kutoa hiyo hairstyle tena ashike piece, hizo nywele zinabaki kwa mkono cause hapo amesongwa ngozi. Hata ukiangalia hajasongwa nywele, hata wewe mwenyewe ukimwangalia anakatua, nasikia uchungu, yani utaona ana pain. Si eti hii vitu ndio inampatia pain.
Si umesikia anauliza Panadol.
Hizo rastas, angalia. Hizi hata mimi siwezi shikwa uso. Lakini nene mwambie kwa kamera na hii eyebrows.
Very painful.
Weka tumsikie vile anaongea. Alafu na mdomo mweusi kaa kunguru. Hana nywele, angalia, angalia. Ni kweli hana, angalia, ni kweli hauna.
Uko nayo, uko nayo. Wacha niwaambie messages zenye alinitukana ni screenshot nikazieka hapa juu nilikuwa natumia CD.
Santa Maria.
Guy, those braids look painful lakini we.
Ziko hapa.
Eh,
This was on Sunday last week. Natafuta hizo screenshots.
wewe upate mwanaume rafu anakunyonya dog style alafu avute hizo nywele.
This was on Sunday last week.
Eh, utakufa.
Fake human being, atuko majuu, simama kwa barabara upost. You are even cheating with a mzungu. So, huu mama amekuwa mali, amefika mali, amekuwa Jeff, amekuwa Jafeth, sawa. You are even cheating with a mzungu, broke witch. Wacha tutakupatia chai music plus location. Umetoroka madeni. Wow, no visa. Nikacheka. Hakuna majuu ulienda. Nikacheka. Nikamwambia let me track you na nikamtrack. Akaniambia piece of shit. Haya. Kutoka hapa akakuja hapa. Broke witch. Hiyo nishasoma. Tena niwalete ingine. You don't have any savings. You are a coin and a coin makes a lot of noise. Hauna chochote. Ngoja uone shoki ya live yako TikTok. Wewe tasa. Wewe tasa. Funga mdomo. Wenye ulishika uliwafikisha wapi?
Hana mtoto.
Mm-mm.
Nilishika huyu mama, I decided to withdraw the case. Reason yenye ilifanya ni withdraw the case, siku zangu za travel zilikuwa shafika and my phone was there. iPhone 14 Pro Max. Singe travel niache. Nilichukua simu yangu nipe mwenye nilikuwa nimepromise simu.
Saa mtu wa Kenya anapelekea watu wa Canada iPhone.
Haya.
Eh. Huyu mama ama aliuza kizazi ndo maana. Ah, hana mtoto kumbe jamani, pole baby.
Wale mnateteanga mama sasa nataka mumtetee kabisa.
Ananikalia kama kupendwa raha. Wanafanana na kupendwa raha.
If it means me going back to Kenya,
Ama wanatumia filter moja.
nitaenda. And you that
I think hii ndo the same filter.
Wamefanana,
nitaenda. If it means nitaenda.
Hawajafanana. Wacha nikwambie katika hii app unajua watu wengi wanafanana na ni hizi filter, watu wanatumia filter moja.
Nitaland. And this will be a good.
Kuna wengine utakuta ukimwangalia hivi unakuta huyu anafanana Miss T, Miss T, Miss T. Unajua mimi najua watu wenye ambao wanatumia filters. Sasa saa hii ndio filter kupendwa raha natumia. Mimi nilikuta na kupendwa raha face to face. Oh my God. Unatamani tu umshike hivi hii sura ya juu mbambue ngozi ya juu hivi kaka, umtoe arudi vile wayu wakujaga live anajifanya na filter ni mweupe. Anakaa mabakabaka kama chapati imeungua. Anyway, tuendelee. Hii ni filter kupendwa raha natumia, ndio maana wanafanana.
Anameza dawa. Si nilikwambia naumwa na kichwa.
Ilikuwa kwa simu gani gararia?
Ngoja.
Huyu jamani, tunamwona kitu.
Unaona, wacha nimeze dawa. Na aliitisha Panadol, mind you.
Ilikuwa kwa simu gani gararia hii simu? Sawa.
Nafikiri wako na Panadol Canada.
Ah, hii pendo. Huyu dem kwani ako wapi anajificha? Ama ako Tanzania?
Thank you.
Ai, kuna mzungu hapo. Huyu ni mzungu, waita mzungu.
Wait.
Lakini nimeuliza anti, tumesikia ukisikia vizuri hiyo video kuna sauti ya matatu inalia na anaitisha Panadol na kuna mali amejibu waiter na nini like Kiswahili.
Mimi sijarudi.
Labda ameenda kwa restaurant ya Mkenya.
Huyu akuwe Canada akose kuwageuzia kamera. Kama nyumba yake tunajua mpaka bedroom inakaa.
That is sasa hapo sasa tena hapo pia ni issue.
Ehe, nyumba tunajua mzima, tukose kujua penye yuko.
Exactly. Exactly.
Unaenda kurejesha.
Oh, kama wako na Panadol
Yule mwenye anamtumia hizo message amtrack.
Don't you even love your mother-in-law?
huko Canada.
Don't you even have respect for your mother-in-law? Don't you have respect for your mother-in-law?
Nani huyo sasa? Rudi nyuma hapo tumepotea.
Aja move on.
To this music. Nita haya. Kutoka hapa akakuja hapa. Broke witch. Ah, ah, hiyo nishasoma. Tena niwaletee ingine. You don't have any savings. You are a coin and a coin makes a lot of noise. Hauna chochote. Ngoja uone shoki ya live yako TikTok. Wewe tasa. Wewe tasa. Funga mdomo. Wenye ulishika uliwafikisha wapi? Nilishika huyu mama, I decided to withdraw the case. Reason yenye ilifanya ni withdraw the case, siku zangu za travel zilikuwa shafika and my phone was there. iPhone 14 Pro Max. Singe travel niache. Nilichukua simu yangu nipe mwenye nilikuwa nimepromise simu. Haya. Wale mnateteanga watu wa matusi. Sasa nataka mumtetee kabisa. If it means me going back to Kenya, nitaenda. Nitaenda and you dance to this music. Nitaenda. If it means me going back, nitaenda. Utalani and this will be a good example. Wale mlikuwa mnasema Azziad ameshika Chira sijui nini na nini na nini, watu walani kuheshimu watu, na hii itakuwa good example. Wale wenye mmejoin later, late I mean, wenye mmejoin late, nimeweka wapi hiyo nini? Sinanga airline. Si ameniambia sina hata airline. Ni ukweli sina airline.
Au!
Mimi sina airline kabisa. Ninaweza pandwa. Ninaweza pandwa. Uso imeniharibikia. Ninaweza huko. Acha nimeza dawa.
I wish mtu angekuwa na earphones tungesikia, angesikia kwa background ni nani anaongea, wanaongea lugha gani?
Ilikuwa kwa simu gani gallery ya simu sawa.
Ah, ah, nafikiri ni hii background yangu na, nasikia watu wanaongea hapa.
Hiyo back
Thank you.
kwake ama sio kwake?
Not really.
Okay,
Oh yeah,
Mimi sijarudi.
kwake.
Sijarudi. Sina kitu ya kuwekelea hii nini simu, ndio maana nimeilalisha hivyo. Nataka kutafuta hiyo picha yenye nimetumiwa nikaambiwa kuisha, yenye nimeendewa kwa waganga na nikaambiwa mimi kuisha, mahali mpaka paka imekatwa imeingishwa kwa matako ya dogi. Imagine unataipia mtu mwenye ashakutolea kesi ndani, ako mbali sana na wewe, na unaenda kuregister sim card na simu ya mother-in-law wako. Don't you even love your mother-in-law? Don't you even have respect for your mother-in-law? Don't you have respect for your mother-in-law? Aja move on. Zile unga nilikuwa nambaia zimeisha, nasikia vibaya. Actually, kwa nini nimedelete your photo by mistake? Ndio hii nimeipata. Wenye mnauliza, acha niwaflipie kamera. Hiyo ndio kitu yenye nimetumiwa kwa inbox. Sijui kama mnaona poa. Mimi I left Kenya, niko country yangu na uzuri wangu. Huu mama nilimtolea kesi ndani, wameshikana mpaka ex wa Jafet mwenye wame go through divorce. This is what I'm receiving from her.
sitaki kuionyesha sana.
Yes. Na namba imenitumia hizo messages ni hii.
Oh, bwanake alikuwa na bibi mwingine.
Ni umeweka namba utaangushwa life.
Namba ndio hiyo.
Hmm?
Kwa hivyo Jafet alikuwa na bibi mwingine.
Yeah.
Toa Cindy, umeweka namba life ita.
Hiyo ndio namba imenitumia hiyo basi. Hiyo ndio namba imenitumia hiyo. After kunitumia akaniambia kwisha.
Oh.
Kwisha wewe.
Na juzi alikuwa ameniambia anaenda kunitolea kafara.
Eti yuko Canada mwenzako na tuliambiwa kwa Amerika.
Sijamzii niona TikTok, na hata nikiwa TikTok mkoa nasikia hata nikiadi Jeff ananiambia toka TikTok. Hamjaniona TikTok. I don't know the last time I was on TikTok. Hamjawahi niona TikTok completely. Nimeambiwa niambie Tinted anisaidie 30K kwa pesa yenye nilimpatia ya birthday cause ninatangaza nateseka. Mimi niko na pesa zangu kwa credit, kwa Visa kadi yangu. I can spend mali naeza. Someone is forcing me to come back on TikTok. For what? Nilimwachianga TikTok. Akujange aliye asaidike huko. Sina time na yeye. Sina TikTok inaingianga kwa Jennifer na ninatoka once in a while. Sina time yake. Urafiki uliisha mpaka imefika mtu ananiendea kwa waganga. This is very serious. Hii ni very serious. Guys, this is very serious. Mnaona paka hapo nyuma? Hiyo ni paka imekatwa ikaingishwa kwa matako ya dogi na dogi ikakatwa, akaniambia we nimekutolea kafara kwisha. Aishi Nakumatt anastay behind Quickmart. Shababu nyuma ya Quickmart. The number that is addressing me is addressing me from Shababu behind Quickmart.
Anasema pretty woman, she is very pretty in the heart.
Nitumie hiyo kiteo nitoe priti jamani.
Thank you. Kuna mtu niliblock. Yeah, because umenitusi. Ukinitusi na kublock. Hebu Cindy mwite my lawyer.
Hiyo lawyer ni nani?
Collins. Collins. Cindy atanitusi tena. Hata tu gift, hebu mwite. Cindy muinvite Collins.
Hatusikizanangi na yeye.
It's okay. For my sake, mwite tu. Anauza masweta now. He's a businessman. Maybe atawapa. Mwite, nataka niwanulie masweta.
No.
Unakohoa sana. Ama?
I don't talk with Collins
No? What happened?
because Collins hate my man.
Oh, I don't think so.
Hata ikuwe milioni 1, acha ibaki story. Mina yeye, mina Collins, acha ibaki story. Mina Collins, mina Kolo.
Ebu, Kingmaster, ebu mwite Collins, please.
Kolonyi unikile tokori ya pesa
For my sake,
Okdua.
kolo ni ora pesa kijirangi.
yeah.
Anibaie hata anibaie tu.
Ah, mwite, mwite, we'll have fun.
Anibaie tu mina
Mwite,
Sasa umwambie
mwite, mwite, we'll have fun.
ni sawa.
Atawaletea masweta.
Collins ndio mtu wake but mimi no.
Hapana, he's my big brother. Mimi unajua ni mama yake. Muinvite Cindy.
Guys, follow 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 everyone hapa kwa nini?
Atakuletea masweta.
Alafu mfollow.
Inyonge kakata content. Mimi soma jina.
Unakohoa, you need a
Ndio
Nichemshie maji na chumvi nikunywe.
hoodie. Ah. Ebu King, ebu mwite my lawyer. Si unakohoa, anakuletea sweta. Mboro nje, hakuna mboro nje, mboro itakaa tu hapo.
Sawa. So niende basi.
Cindy is so happy. Oh my goodness.
So
You look tired. What's happening?
I'm sick.
What's going on, Cindy?
Niko na homa, kichwa inaniuma.
What's happening?
I don't know, natapika.
Tunaenda kwa daktari.
This world is too small for me.
Oh, unatapika.
Polisi pia wananitafuta for the same time.
Hakuna polisi atakushika. I'll call. Nani alikuripoti? Hakuna polisi atakushika.
Jennifer.
Wewe. Hapana, hapana. Jennifer alisema, si alisema kwa live ya events, hajakuitia polisi.
Follow, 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 follow.
Wewe wacha kutusi watu, Cindy, that's the problem. You have to stop.
They abuse me first. Read. They abuse me first and I reply ile ile fire.
But Cindy,
Unajua ile fire, ile
Cindy, you have to learn how to forgive and forget. Sawa, uko na bwana yako, Mboro is there. So don't worry about others. Mboro is not going anywhere. Si mimi nilikwambia utupe ukanitusi. Keep your Mboro there. Na usitusi watu. Sawa?
Tumehang.
Hapana, hamjahang, mko sawa. Labda ni simu hiyo.
Muko sawa, Cindy. But Cindy looks tired.
Mbona comment hazimove?
Ati watu ananiambia ati unataka kini. Guys.
Mbona zimove babe?
Huku zina move, labda kwa simu yako. Hapa I think huku zina move.
Tunakusikia vizuri.
Ndio zina move sahi.
Guys, hata mniue, mnifanyie nini, mi bibi yangu simwachi. Na tukienda kwa cell tutakuwa hivi. Ona. Hivi tu. Yeah. Hii pingo inanishika mimi hapa pia.
Hakuna sel munaenda.
Yeah.
Ebu block King Master, please block this person. Ananiambia niko na nyege. Hello.
Jarabu, nitakutumia vitu zingine.
Nani huyo?
Bora saa yote.
Niongea na Jarabu.
Ako?
Eh. Ananiambia mbona nilikutafuta na we ni best yake ati ukuwe lawyer wangu. Awendo ok nyal we yiere mana twara to wan joluo be kik okelnwa ujinga. Awendo ok we yiere. Koro expect ni Jarabu osiepne ndi. Atwara ma wakia kumibro ike jorabuon. Be kik utemwa un. Giwacho ni imanyo Jarabu ni obed lawyer ni osiepa, osiepi maka chieth. Isewinjo ka wendo we yiere ng'ony kuno. Obi omaka gi ji mang'eny. Usidi tuende kitchen. No. Leo nilitamani kucook but babe nani atapika? Unajua mimi ni mgonjwa.
Yes, uende ulale basi. Sawa. Uende ulale. Guys, tap tap the screen then follow. Lipeni wifi.
Mimi hata nikienda kwa jela naweza trust tu nani Evans peke yake ndio nitoe, lakini watu wengine, hata huu bwanangu si trust. I don't trust him. I just trust my blood. Ikifika hapo ni Evans anisimamie. Hata huu unyang'ao siwezi mtrust, imagine.
Nini yana?
Eh, huoni? Sisi ni nyang'ao.
Oh, Peter. Cindy, Peter yuko hapo. Mweke. Kuna room ama nishuke?
Mlikosana?
No, Peter yuko hapo chini.
Eh?
Peter yuko hapo chini, your brother.
Mbona ni brother yangu but hawezi panda, walikosana na bwanangu. Andika nao.
Amesema niko sawa.
Mtandao wako hapa.
Si ndio leo tunapata kaka.
Mtandao hatukukuja imagine kwa nini event. We feel sorry.
Alishaenda Mombasa. Si alinisikia na Mombasa kama alishatoka.
Mombasa ama Nairobi.
Alienda Mombasa pia.
Hiyo ni maji yangu umeacha hivyo. Na nilete na tumbler ya red ndio na feel kukunywa nayo.
Baby hizo mama ziko wapi?
Tumbler za red
Eh.
zimepata miguu. 50 second ilikuwa imefika. Hebu tuma request Jarabu. Ora ni request. Orna kanyo gik moko kanyo mobuogo remba. Na unifollow.
Msema unataka chumvi.
Au usinieke chumvi. Multi-guest not exist. Ora ni kendo. Na mnifollow guys. This is my new account from America. Ora ne guest kendo. Nyisa ni multi-guest not exist.
Hiyo inamaanisha watu wameenda kwa ofisi.
Inaniambia tu multi-guest not exist. Ukiniona na nenepa, nimefichwa na kaka mtu. Yawa Beti, pandisha na Jarabu asai. Simbani thaga miaga stress sana. Ma to koro nyiso ni guest en 00. Haya, Jarabu orane kendo guest, ok ane kata. Unapika leo nini? Leo lazima nilale njaa. Ok anene kata yawa. Ochako lal. Simuanze vita. Why? But why?
Betty. Yawa, amanyo Jarabu to ok ane kata. Babe, kuja nataka kuongea na Cindy Jeff.
Yeah.
Cindy.
Guys, mfollow hii account guys, na mfollow follow Indra for Unga Human. Msema
Kila siku tuko na new account juu enemies are many in this app. Now we won't give up, imagine. Kwanza mi si giving up. 2023 nilikuwa nafungua account kila siku. The enemy are many. The enemy mwenye kazi imewashinda are very very many. That's why nafungua account na mi nakuanga na nyota. Kifungua tu hivi. Eh, babe na ni moto.
Yes, unajua mtu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.